Jemedari Saidi Kazumari, tumesikia maamuzi ya review.
No.
Wewe ulitegemea lolote katika review ile?
Kile kinachoamliwa ndio kitu ambacho kamati inaona ni kitu sawa sawa, na upande ambao haujaridhika na maamuzi kuna taratibu ambazo zimeainishwa, kwa sababu mpaka kwenda kwenye review kulikuwa na maamuzi ya mwanzo, na maamuzi ya mwanzo kanuni ikawa inaruhusu review.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitakachotokea kinapaswa kuwa kimetarajiwa kwa sababu ya utaratibu mzima wa mwenendo wa uongozi au washauri inavyokuwa.
Ndio. Washauri ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitegemewa kwa pande zote, yani pande zote, kwa sababu yes, ilikuwa aidha iwe ndio au hapana.
Au hapana?
Yeah.
Fei ameangukia pua.
Ambao kwake ni hapana, Young Africa ni ndio.
Ndio. Unasemaje ukipewa nafasi ya kumshauri hapa unafanyaje? Maanake katika mamlaka hapa ya ndani kaangukia pua. Kani kakwama.
Nadhani mimi jana nilizungumza na mtu ambaye ana authoritative knowledge, tunasema ana ufahamu wenye mamlaka wa masuala ya kisheria ambayo yanahusu michezo. Mwanasheria yule Peter Mshikilwa ambaye
Alikuja hapa siku moja.
aliwahi kuja hapa na ndio mwanasheria pekee ambaye amekuwa trained na FIFA kwenye masuala ya hizi contract disputes. Na yeye aliniambia kwamba position yake ni ile ile, kwamba yeye bado anaamini kwamba Fei pamoja na timu yake hawakukosea chochote walichofanya, na in fact alikwenda mbali akaniambia kwamba yeye anahisi kwamba kwa sasa wao wanapaswa kwenda kwenye sehemu ambayo kwenye kitengo cha FIFA ambacho kinaitwa DRC, Dispute Resolution Chamber, ambayo ina deal na hayo masuala, na endapo kama hapo anashindwa kupata haki, ndio mtu unaweza kwenda CAS. Maana yake CAS ni hatua ya mwisho kabisa ya kwenda kupata haki yako. Kwa hiyo I believe hata wanasheria wale ambao wanamsimamia Fei wanafahamu, kwa sababu unajua mpaka tumemsikia mama yake amezungumza vile, na Fei mwenyewe it seems hata ukimwangalia kwa lugha ya mwili ile, it seems kwamba yeye is determined kwamba hataki kurejea Yanga.
Mama yake sasa uamuzi huu anauangaliaje? Maanake siku moja kabla ya uamuzi huu alisihi
Kamati itende haki.
kamati itende haki. Na haki ndio ile pale. Maanake kama ni haki, maanake haki ndio ile iliyofanywa jana.
Inategemea sasa.
Inategemea nini bwana Jemedari?
Hii haki inaweza ikawa kwa upande wako wewe unaiona kama ni haki, lakini yeye atafikia ataiona ni haki.
Mama Fei anaweza asiione haki?
Kwani hii si ndio ilivyokuwa mwanzo, aliiona ni haki? Kwa nini alisema kwenye kipindi hiki haki itendeke?
Mama Fei haki aliyoitaka si ndio ile pale imepatikana jana?
Kwani hii si ilitoka tangu mwanzo?
Hii ilitoka toka mwanzo. Yeye alitaka haki gani jana itoke?
Kama aliitaka, kwa nini alisema hivyo?
Yeye Mama Fei alitaka haki gani? Maanake kamati ile ndio imeona haki ni Young Africans.
Mimi nafikiri angepigiwa simu.
Angepigiwa tena Mama Fei.
Sasa
Aulizwe.
Au
unaniuliza, maana utaniuliza mimi mambo ya Mama Fei, mimi simjui hata sijawahi kumuona.
sio hujawahi kumuona. Maanake ile katika hali ya kawaida yeye alitaka haki. Ndio maana tunasema pengine hii ndio haki.
Na katika hali ya kawaida wewe hapo ni mzazi. Mwanao yule mkubwa aitwaje?
Shadia.
Shadia. Angekuwa kwenye situation kama hiyo, wewe haki yako ingekuwa nini?
Ningetaka haki.
Ambayo ingekuwa nini mwanao anapofeli? Wewe ungekuwa upande gani?
Yaani wasimamie haki.
Mchukulie Fei ndo Shadia. Alafu ungekuwa upande gani?
Ningesema hapa amekosa haki aliyoitaka, amekosa, amepigwa mweleka.
Amekosa haki.
Manake haki iko upande wa kule.
Amekosa ambayo wewe ndio ulikuwa unaitaka.
Haki sio yetu. Lakini nimeona ningesema kwamba hii sio haki yetu.
Amekosa haki ambayo wewe ndio.
Nilokuwa naitaka mie.
Basi chukua hivyo. Mvalishe mama.
Lakini jemedari, mimi nina changamoto moja. Jana TFF wameamua kwamba ama kamati imeamua kwamba Faisal
Ukisema TFF hujakosea.
maamuzi ni yale yale. Lakini baada ya bi mkubwa kuzungumza yale maneno, hii haiwezi kuleta uzito endapo Faisal atasema kwamba mimi nimekubaliana na maamuzi, ngoja nirudi kwenye timu.
Uzito wa nini sasa?
Kwa maana ya kuona kwamba sawa, Hukumu imeshatoka, mchezaji anatakiwa arudi kwenye timu yake, na sisi hapa huyu kasema kataka kweli arudi tumpokee, lakini kwa maneno ambayo mzazi ameyazungumza, kwa kile ambacho kimesambaa kwa kiasi kikubwa, hakiwezi kumletea uzito kwenye maisha yake ndani ya klabu yake husika.
Kikubwa nini kati ya maneno na vitendo?
Mimi nakuuliza wewe.
Mimi nataka unijibu. Wewe hapo. Wewe nakuuliza wewe kwamba kikubwa kwenye maisha yako wewe unajua ni nini kati ya vitendo na maneno?
Ukiniuliza utakuwa unakosea.
Sikosei.
Mimi nimekuuliza swali.
Sikosei.
Nataka tujaribu unipe mchanganuo wa Yanga.
Ehe.
Jaribu.
Yanga wanapaswa kumpokea Fei kwa mujibu wa maamuzi ya TFF.
Mhm.
Wanapaswa kumpokea Fei endapo atasema kwamba mimi narudi na nimekubaliana na maamuzi.
Mhm.
Lakini tukiangalia uzito wa yale maneno ambayo mama ameyasema,
Mhm.
na mpaka kufika hatua kwamba ugali na sukari, unaona, yani manyanyaso ambayo anasema ameyapokea mwanawe, Yanga wao hawatokuwa na uzito wa kuishi na huyu mchezaji endapo atarudi.
Twalibu, wewe unajaribu kurudia maneno yako.
Naam.
Mimi nakuuliza hivi. Tunaishi hapa duniani, tunaambiwa hivi, vitendo vinazungumza kwa sauti kubwa kuliko maneno.
Mhm.
Si ndio?
Mhm.
Unakubaliana na hicho?
Tuendelee.
Unakubaliana na hicho?